Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Ni siku nyingine Januari 19, Zanzibar ikiwa imebarikiwa pia kupata moja kati ya ugeni mashuhuri kweli kweli wenye tija ya ziada. Ni katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa Zanzibar hapa, uwanja wa Sheikh Abeid Amani Karume, na safari ya kuelekea katika ofisi ya mkuu wa mkoa ikawiva tayari kwa ajili ya wageni hawa kutoka katika taifa la China kwenda kuweka saini katika kitabu cha wageni mashuhuri ofisini kwa mkuu wa mkoa. Mara baada ya zoezi hilo, safari nyingine mpya ikaanza kuelekea katika ofisi za Manispaa wilaya Magharibi B, ambapo ndipo haswa hafla nzima ilipoandaliwa, ukumbi ukiwa umetamalaki kweli kweli na wageni wengi mashuhuri wakiwepo hapa, viongozi mbalimbali, waandishi wa habari pia. Tukapata fursa ya kusikia Zanzibar imejipangaje katika fursa za uwekezaji. Ni moja kati ya mambo ambayo yalipata kutolewa ufafanuzi na mkurugenzi wa uenezi na huduma kutokea ZIPA, namzungumzia Bi Nasra Mohamed Nassor hapa, akapata kuzungumzia juu ya hili mbele ya waandishi wa habari, mbele ya wageni na viongozi wengi waandamizi wa mkoa huu.
Free economic zone, we have two sites. We have residential site and industrial site. And the industrial site, we actually promote manufacturing, assembling plant.
Tukapata fursa pia kusikia neno kutoka kwa wageni wetu hawa ambao wanatoka katika mji wa Guangzhou kule nchini China.
上到的专辑的介绍，也跟我 们村长进行了深刻的交流。
Tunayo furaha kubwa sana kufika Zanzibar. Ni mara yetu ya kwanza kabisa, lakini tumegundua Zanzibar ni nchi nzuri sana, na tushukuru serikali kwa ujumla wake, mapokezi mazuri, lakini pia tushukuru fursa zilizopo kwa ujumla wake tumeziona, lakini pia makampuni mbalimbali kutoka kwenye taifa langu, na baadaye tutarudi kwa ajili ya kufanya uwekezaji mkubwa.
我们觉得我们很多 的地方啊，这个旅游啊、人文啊 都很相近，合作的机会 也非常多。我想呢，这次 是一个良好的开端，虽然是一次初 次的见面，但是 也是一个良好的开端。我 们呢。
Mara baada ya kusikia pia wanasemaje wageni hawa kutokea katika taifa la China, mwenyeji ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud akapata kuzungumza kidogo hapa juu ya dhana nzima na mantiki haswa ya ugeni huu kuja Zanzibar.
Maeneo mawili wameona wanaweza wakaanza nayo. Moja ni la uwekezaji binafsi na la pili ni mahusiano ya kiserikali. Wamekubali kuwa watakwenda kuangalia eneo la maeneo huru ya kiuchumi Fumba ili kusudi wapatiwe eneo wawekeze kituo cha kuuza vifaa vya ujenzi ikiwemo hiyo saruji ambayo watakuwa wanaizalisha katika kiwanda chao kule Tanga.
Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa KTV TZ Online, tukwambie tu asante kwa kubaki nasi, shukrani kwa kufuatilia. Tukwambie usisite kuendelea kulike, kushare pamoja na kusubscribe page yetu ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza, hadi wakati mwingine tena.